Mtu mmoja aliuliza akasema, Bwana, nifanye nini ili uweze kuingia katika ufalme wa Mungu? Akajibiwa akaambiwa kwamba, je, unazijua amri? Akasema ndiyo, tena nimezishika tangu utotoni wangu. Akasema ni vizuri, tena umesema kweli, lakini kauze vyote ulivyo navyo uwagawie maskini, alafu uje unifuate. Ina maana ya kwamba kuwagawia maskini haitoshi tu, inahitaji ukishawagawia maskini umfuate pia na Kristo. Kuna mambo tukiyafanya, tukitenda wema, tukisaidiani na nini, ni vizuri sana, na tena inafaa tufanye hivyo kila siku. Lakini pamoja na hayo, inatakiwa uwe na Mungu, ukae karibu na Yesu. Wakati unafanya hivyo, uwe katika njia ya Kristo. Yesu aliwaambia hivi, mnatoa zaka za michicha na minanaa, lakini mambo ya adili mmeyaacha. Yaani kuna vitu ambavyo tunavifanya ambavyo ni vikubwa sana na vinampendeza Mungu, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo nakuta tunaviacha ambavyo ni vya muhimu sana kwenye maisha yetu. Na jambo la muhimu sana ni jambo la kutembea na Mungu. Unapomtendea mtu wema, umemsaidia hivi, ni jambo jema sana. Unapotoa fungu la kumi, unatoa zaka, unafanya hivi, unaenda kanisani, unafanya hivi na hivi, ni jambo zuri sana. Utajiuliza, hivi naweza nikawa naenda kanisani lakini nikawa bado sijakamilika katika mambo ya kimungu? Ndiyo. Unaweza ukawa unaenda kanisani na hauna Kristo ndani yako. Unaweza ukawa unaenda kanisani na umeshamwacha Mungu, yaani unaenda tu ili uonekane na ndugu zako na mchungaji kwamba umeenda. Haya maisha ndio maisha ambayo Yesu hayataki. Yesu anataka yale maisha unayoenda kanisani. Unajua, unaweza ukaenda kanisani alafu hauna Yesu ndani yako, lakini ukienda kanisani huku ukiwa na Yesu ndani yako, unaenda kumwabudu Mungu, unatoka naye nyumbani unaenda naye na kanisani, yaani unatoka na Yesu nyumbani, yuko moyoni mwako na bado unaenda na kanisani. Hilo jambo linamfurahisha Mungu, kwa sababu kuna watu wengi wanaenda kanisani ili wakutane na Mungu kwa sababu nyumbani hawako naye. Ila sasa ukitoka nyumbani huku unamtukuza Mungu, unamsifu Mungu, unamwabudu Mungu, alafu kaenda na kanisani ukaendelea kumwinua Mungu pamoja na kusanyiko, na usiache kukusanyika kama ilivyo desturi, umwabudu Mungu kwa pamoja, kwa maana inamfurahisha Mungu wanapokuwepo wawili watatu kwa jina lake, na yeye huwa anashuka hapo. Unaona inavyopendeza. Hebu jitahidi muda wote, masaa yote kuwa na Kristo ndani yako. Kila dakika, kila saa uwe na Yesu ndani yako. Usiende kanisani kama unaenda kumtafuta. Mahali popote, uwapo na rafiki yako, uwapo na mama yako, uwapo na mume wako, uwe na Mungu hapo hapo. Nakushauri sana, kaa vizuri na Mungu. Mungu ukiwa naye kila mahali, basi unasikia raha sana. Hakuna kitakachokuogopesha. Mungu, yani utasikia amani ndani yako ambayo yani siku kimkosa kwanza utajua kweli hapa niko mwenyewe, niko peke yangu. Hofu nyingi, mashaka mengi, umeona? Lakini ukiwa na Kristo muda wote, wewe ni jasiri na unashinda kila majaribu yanayokuja. Roho anakufundisha na kushauri, anakuongoza, anakuambia fanya hivi, fanya hivi, ukifunga siku moja hivi, hili jaribu litapita. Au anakuambia kiri, kwa kupigwa kwake Yesu tumeponywa. Umesikia mafua, unasema mafua shindwa kwa jina la Yesu, unavuka. Lakini kama utapatwa na ugonjwa, hauna Yesu karibu yako, ndipo utateseka miaka mingi. Kumbe ni jambo dogo tu, unaongea na Mungu, Mungu hapa nifanyeje? Fanya 1 2 3, unavuka. Nakushauri rafiki yangu, Mpende Mungu, msikilize Mungu, kaa karibu na Mungu. Hilo ni jambo ambalo mi naona ni zuri sana kwenye maisha yetu. Mi nakupenda sana.